Wote tunafahamu John Raphael Bocco hajafunga kwa muda mrefu ama alikuwa hajafunga kabisa katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu 2021 2022. Lakini leo katika ushindi wa magoli 4 dhidi ya Ruvue Shooting amefunga goli lake la kwanza katika ushindi huo, na miongoni mwa watu waliokuwa wanatangaza mechi hiyo alikuwa ni Ramadhani Ngoda, ndio kapata nafasi ya kuzungumza naye na kutaka kusikia tathmini yake baada ya kuona John Bocco anarejea au anaanza kufunga tena magoli. Ni feeling gani zilikuwepo baada ya kutangaza goli la Bocco la kwanza baada ya ukame wa muda mrefu?
Tayari. Niko na Alwatan Ramadhan Ngoda. Kwanza tuambie ulitangaza vipi goli la MVP kwa takriban misimu minne mfululizo John Raphael Bocco?
I say ilikuwa ni moment moja very emotional. Yes, kufichi ni emotional kwa sababu yani haijalishi amekaa kwa muda mrefu kiasi gani bila kufunga, lakini haiondoi ukweli kwamba Bocco ni miongoni mwa washambuliaji bora zaidi kuwahi kutokea katika nchi hii ya Tanzania. Na nakumbuka moja kati ya interview na wewe pia niliwahi kukwambia hapa kwamba goal drought ambayo anayo Bocco haimaanishi chochote na haisemi chochote kwenye ubora wa John Raphael Bocco, isipokuwa ni kipindi ambacho anapitia ni kigumu na ambacho mchezaji wote anaweza kukutana nacho. Leo hii amefunga goli ambalo ni la hisia sana, na licha ya kwamba ilikuwa ni goli ambalo anafunga Simba wakiwa kwenye comfort zone, kwa maana wanaongoza kwa magoli mengi, lakini bado ilikuwa ni goli muhimu, na uliona hata benchi, wachezaji wa akiba, wachezaji wenzake wote walifurahi. Sasa mimi ni nani ambaye nina passport ya Tanzania na Bocco ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, amekaa bila kufunga kwa muda mrefu kwenye ligi. Of course sio goli lake la kwanza overall kwenye msimu, lakini kwenye ligi kuu ndo goli lake la kwanza, mshambuliaji ambaye alikuwa ni top scorer wa ligi msimu uliopita na alimaliza katika ligi kwa kiwango bora sana. Kwa hiyo haijawahi kuwa jambo zuri kumshuhudia mshambuliaji namna ile akiwa na ukame magoli, lakini ni jambo la furaha sana na zuri kwa watu wote ikiwemo mimi mtangazaji kumwona Bocco anafunga katika mchezo huu. Ilikuwa very emotional na ni nzuri kwake, ni nzuri kwa Simba pia.
Ilikuwa ni mechi ya namna gani? Tathmini yako kwa dakika zote 90.
Ni mechi nzuri, ni mechi nzuri. Nimetangaza mechi nyingi za Ruvue Shooting na Simba, na hata mechi ambayo walifungwa mabao 5 pia mara ya mwisho kipigo kizito kukutana nacho kwa Simba katika uwanja huu, nakumbuka nilitangaza mimi hapa. Lakini katika mechi ambazo natangaza za Ruvue Shooting na Simba hakuna mechi ambayo ili disappoint, kwa maana ilikuwa ni mechi ngumu. Unajua katika mechi ambazo zinaboa ni mechi ambazo zimejawa ufundi sana, timu ziko defensive minded, watu wanalinda tu. Lakini Ruvue Shooting licha ya kwamba wanajifahamu wao, wakiingia kwenye mechi wanakuwa ni second team, kwa maana ya timu ya pili ambayo sio favorite kupata matokeo, lakini bado wamekuwa wakiingia na kucheza open game, wanashambulia. Hii inachagizwa na vitu vingi sana. Hata nafasi waliopo kwenye ligi kwa sasa haiwafanyi wao waingie kwenye mechi na waweke tu akili za kulinda peke yake. Wanaamini kwamba wanaweza wakapata chochote kitu, kama jinsi ambavyo walishambulia wakapata goli kupitia Haruna Chanongo. Waliamini pia katika mashambulizi kadhaa ambayo waliyafanya wangeweza kupata kitu mbele ya Simba. Si mara ya kwanza wao kufunga dhidi ya Simba, hata msimu huu kwenye mechi ambayo walipoteza pale Kirumba walifunga goli na kupoteza kwa mabao 3-1. Kwa hivyo ni mara ya pili msimu huu katika mechi zote za ligi Simba wanashindwa kupata clean sheet mbele ya Ruvue Shooting, na hii ikionyesha jinsi gani ambavyo kocha Mkwasa ameunda kikosi chake katika hali nzuri ya kushambulia, wanacheza mpira mzuri, very entertaining, lakini ndio vile kuna makosa kadhaa ya kiulinzi ukijumlisha na ubora wa Simba na quality ya wachezaji waliokuwa nayo, ndio hiki ambacho kimekuja kuwakuta leo. Lakini Ruvue Shooting ni miongoni mwa timu ambazo kusema kweli zimejengeka na zimejitengeneza katika mfumo huo wa kucheza kwa ushirikiano, kucheza mpira wa pasi na kuachana nafasi na mpira wa wazi pia. Mara kadhaa inawagharimu, lakini kuna nyakati ambazo wananufaika, kwa sababu ukiangalia hata mechi ambayo walicheza dhidi ya Yanga walicheza kwa kulinda, lakini kuna mara kadhaa walikuwa wanashambulia kiasi kwamba walikuwa wanawafanya hata mawinga wa Yanga wawe na majukumu ya kukaba pia kwa kipindi fulani, kwa sababu mwangalie mtu kama Nathaniel Chilambo ni miongoni mwa wachezaji ambao wako very attacking minded. Yaani si wachezaji ambao wanalinda licha kwamba anacheza nafasi ya mlinzi. Kocha leo alifanya mabadiliko ya kumchukua Brahman Musa kumrudisha katika nafasi yake asili ya kushambulia, akimwacha Chilambo akicheza kama beki wa kulia, na hii ni baada ya kadi nyekundu ambayo alipata Rashid Juma katika mchezo uliopita. Otherwise tungeshuhudia Abrahman Musa akicheza pia katika nafasi ya ulinzi leo hii. Jafari anarudi kucheza nafasi ya ulinzi, mkutana na changamoto kubwa sana. Wakina Sako walikuwa wanabadilishana na Peter Banda mara kadhaa na imekuwa ni changamoto kwake. Wanaruhusu magoli 4 katika mchezo huu dhidi ya Simba. Si mara ya kwanza kuruhusu magoli mengi, lakini hiki kipigo kwao ni kipigo kigumu sana, kwa sababu nafasi waliopo hivi sasa na tofauti ya alama kati yao na mtu ambaye yuko nafasi ya mwisho ni ndogo kiasi kwamba wako kwenye wakati mgumu Ruvue Shooting. Na ukiwauliza kwamba kwa nini walipoteza mchezo huu watakuwa na majibu mengi sana.
Uchovu wa safari, kutumia nguvu nyingi dhidi ya Yanga, lakini ubora wa Simba kwa kiasi kikubwa umechagiza matokeo haya kwa Simba.
Mwisho kabisa, labda unaweza kusema kwamba ushindi wa leo wa Simba unaweza kurudisha Simba katika zile mbio za kutafuta ubingwa, zile mbio halisi kabisa kwamba wanapambania kwa hali zote kupata ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Yeah, hata kocha alisema baada ya mechi kwenye post match interview alisema na akasema kwamba mara zote amekuwa akisema hivyo kwamba bado mbio ziko hai na ziko hai mathematically. Kimahesabu huwezi kumtoa Simba katika mbio za ubingwa. Alama 10 ni alama ambazo zinafikika. Michezo 8 imebakia hivi sasa, mechi 8 kwa alama 3-3 ni pointi 24. Sasa pointi 10 ni kitu gani? Kwa hiyo hii si tu kwa Simba, hata kwa Yanga wakiamini kwamba bado title race iko wazi, wao pia inaongeza kitu na ina motivate kwa namna moja au nyingine kuwafanya wawe more serious, na hata mechi yao ya kesho dhidi ya Tanzania Prisons wanaweza wakacheza kwa umakini, lakini kwa serious wa hali ya juu kuhakikisha kwamba hakiwatokei kile ambacho kilitokea Lake Tanganyika dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo title race bado iko wazi sana na ligi mpaka sasa jinsi ilivyo, vita iliyobakia huku chini kwa timu ambazo zinataka kushuka daraja, mimi naweza kusema ni kubwa kuliko vita ambayo iko juu kwenye kusaka ubingwa, kwa sababu tunafahamu ni Simba na Yanga ndio ambao wana challenge for title race. Kwa hiyo ni uzuri ligi kwenda,
Ni kweli ligi yetu ni dhaifu?
kila mtu anaweza kuwa na perception yake. Mimi naita ligi yetu ni ya ushindani sana, na kuwa na ushindani ndio kunafanya mpaka sasa ligi kuwa katika hali kama hii. Kwa hiyo udhaifu ama kutokuwa udhaifu unaweza ikawa ni perception ya mtu kutokana na kile ambacho anatafsiri. Unajua kuelezea mpira ama kuelezea ligi na hali kama ilivyo katika ligi sio hesabu. Yani sio haiko mathematical kwamba ukisema 3 jumlisha 3 jibu linakuja ni 6 na inakuwa hivyo objectively, lakini iko more subjective, na ndio maana kila mtu anakuwa ana mtazamo wake katika kutafsiri ligi, kama ambavyo kila mtu anaweza kuwa na mtazamo wake katika kutafsiri maisha ya kawaida katika hali ya kiuchumi na mambo mengine ya kijamii. Kwa hiyo mimi nawapongeza makocha kwa kuwa na mbinu ambazo zimefanya kupata matokeo ambayo yanawafanya pia kuwa katika hali hii inayofanya ligi kuwa ngumu mpaka katika dakika ya mwisho.